Bwana, hii ni J5 TV na pembeni yangu nipo na kocha wa Tanzania Prisons, kocha Fred Felix Minziro ambaye ameanza kutumikia timu hii katika msimu baada ya kuanza kazi tarehe 17 bila shaka ya mwezi wa 7 2023. Mimi naitwa MS Eliud, nataka tumsikilize namna ambavyo amejipanga kuelekea katika msimu huu na namna ambavyo alianza na sare kule ugenini dhidi ya Singida Fountain Gate na sasa anakabili Azam FC tarehe 28. Kocha, shikamoo. Salama kabisa. Za kazi mpya.
Mungu nashukuru.
Umeingia Tanzania Prisons na katika mchezo wa kwanza wa maandalizi, mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC umefanikiwa kuibuka na pointi 1 baada ya sare ya bila bila dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa muda mfupi uliokutana na timu, ni kitu gani ambacho umekijenga sana kwa wachezaji mpaka kufanikiwa kwamba wapeenda ugenini lakini hawajafungwa?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kama nadhani tumeanza hata Singida, sasa tunaingia mechi ya pili hapa Dar es Salaam wanazidi Azam, lakini kikubwa ni kwamba tumejaribu kutengeneza kikosi ambacho nadhani mwaka jana hakikuwa kikosi kibaya, Prison ilikuwa ni kikosi kizuri, leo tumekiongezea nguvu kidogo. Nadhani usajili wetu, nadhani mliona huo kimya usajili wetu haukuwa na makeke wala nini, lakini tulikuwa tunajaribu kutafuta vile 80 mpaka sasa tumefanikiwa kwa hilo, kwa sababu tumepata vijana ambao. Mimi nasema pengine kocha alipita na alifanya mapendekezo yake, mimi sikuwepo, lakini nadhani nimekuja baada ya muda. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji tujaribu kupendekeza, lakini wengine tukawapata, wengine tukawakosa, wengine ikabidi waje kwenye trial. Kama unavyowaona hao ambao wachezaji wa kigeni wanaosema wa watatu, mmoja alikuwepo mwaka jana ambaye ni Joshua Nyanditi alikuwepo, huyo ni Mkenya. Hao wawili ni wageni, mmoja Mkameruni, mwingine ni Mkongomani. Lakini baada ya kuja kwenye training yetu na kucheza za kirafiki kule Mbeya, wamekidhi mahitaji yetu bwana, kwamba wanastahili angalau kuwepo kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo tumewasajili tukichanganya na vijana wengine kina Benonkasa na baadhi ya vijana wengi, mfano kama kuna wengine ambao wa ligi kina Chilo, tumewachanganya kwenye timu. Kwa hiyo tukatengeneza kikosi ambacho tumeamini kwamba tumepata kikosi kile cha ushindani.
Na wachezaji hao ambao wamekuja wamekutana na wachezaji wa kongwe kama kina Benjamin Asukile, pengine hii inawapa ujasiri gani au inawapa uhofu yoyote kukutana na wachezaji wa kongwe kwenye timu?
Mimi nadhani kikubwa ni kwamba unatakiwa uchanganye wachezaji wa kongwe na junior, senior na junior. Nadhani unapochanganya timu kama hiyo unakuwa na mchanganyiko mzuri, kwa sababu wale seniors wanaongoza wale vijana. Hicho ndio kikubwa.
Kwa namna ambavyo ulivyoanza vizuri kabisa kwa kukusanya pointi 1 japo ukaacha 2 ugenini, labda pengine msimu huu mechi zote tatu mfululizo hizi za kwanza utaanzia ugenini. Hii inakupa pressure gani wewe kama kocha? Unaanza na Singida ugenini, Azam ugenini, lakini Kitayose pia utaanza nao ugenini. Umejiandaje?
Na hesabu tatu, pengine unaweza kusema hesabu tatu, mimi nahesabu pengine hesabu nne, kwa sababu mimi nadhani tena nakutana na Simba. So ni mechi ambazo zote ziko ngumu kwetu. Na kwa sababu ni mechi ngumu na kukutana na timu ambazo zimefanya usajili mkubwa. Ukiangalia Singida ufanya usajili mkubwa, Azam usajili mkubwa, Kitayosce usajili mkubwa, Simba ndio usiseme. Na kukutana na timu nne ambazo zote ni ngumu. Lakini yote maana unaona mwenyewe hapa tunatoa na tunapambana vijana kuhakikisha kwamba wawe katika ubora ambao utaendana kushindana na zile timu. Na lakini ya kwanza tumefanikiwa, sasa tunaangalia zile mechi tatu ambazo zinafuata mbele yetu.
Ikianza na Azam FC Jumatatu. Labda tuendelee kwa kumalizia, pengine timu yako itakuwepo hapa kwa muda gani? Maana tarehe 28 inacheza na Azam, lakini pia kuna gap kubwa hapa mpaka tarehe kama sio 15 hivi kucheza na Kitayose. Maandalizi unataka kambi yako pengine tabaki hapa hapa Dar au itaenda Mbeya?
Kuna uwezekano tukabaki Dar au pengine pia tukatafuta baadhi ya mechi za kirafiki kama moja, tukipata moja au mbili tukacheza mechi za kirafiki, kwa sababu tuna kikosi cha wachezaji karibu 33 ambao tumesafiri nao wote. So tunategemea kwamba kwa Dar kwa muda mfupi, baadaye tena tukaondoka zetu kwenda kupata pengine mechi za kirafiki, hatimaye kuelekea Tabora.
Kocha mpya msimu huu wa Tanzania Prisons, mashabiki wategemee nini kutoka kwako?
Mimi siku zote naingia kwenye ligi napambana, huwa ni mshindani. Mshindani kwa maana kwamba nitafuta, mimi huwa napambana nishike nafasi za juu. Hakuna kingine. Hata nilipokuwa Geita uliona, tuliingia Geita tukawa tunapambana kutafuta nafasi za juu. Na ndio hivyo hivyo ambavyo napambana vijana wangu hawa, tuhakikishe kwamba tunapambana hatimaye tunashika zile nafasi za sisi za juu.
Shukrani sana bwana kocha.
Asante sana.
Nikutakia maandalizi mema ya michezo yote inayofuata ya ligi kuu ya NBC, lakini pia yenye mafanikio zaidi.
Inshallah, inshallah.
Asante sana. Naam, huyo ni kocha Fred Felix Minziro baada ya kutoka katika timu nyingine mwaka huu kapata nafasi ya kuifundisha Tanzania Prisons na ameanza vema baada ya kukusanya pointi 1 ili hali timu nyingine hazijapata pointi hata moja za michezo ya ligi kuu ya NBC. Jumatatu anapambana na Azam FC. Nini tutegemee? Amezungumza hapa kwenye mahojiano yetu, amesema Tanzania Prisons itakwenda kufanya jambo kubwa zaidi katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Mimi naitwa MS Eliud, niseme asante. Tupo Ukonga jijini Dar es Salaam.